Anauliza swali lizuri bin Adam, anasema kuhusu kombe. Kuna sheikh nimemsikia anasema inajuzu kuandika baadhi ya aya za Quran katika karatasi na kuweka kwenye maji na kumpa mgonjwa anywe na akoge, na ametoa baadhi ya ushahidi wa wanazuoni akiwemo Ibn Taymiyyah, na akasema linamponya na kumwondolea mashakili ya mashaitani mtu. Je, jambo hilo linajuzu? Kuandika kombe ndo anauliza. Kuandika kombe, yaani maana yake kuandika baadhi ya aya za Qur'ani kwenye karatasi kwa wino au kwa zafarani au kwa maji ya warde, kisha ukamiminia maji katika ile karatasi ambayo umeandika, au ukaandika kwenye sahani safi, ukamiminia maji ukampa mgonjwa anywe baada ya athari ya ule wino au ile zaafarani au yale maji ya wardi kuonekana kwenye maji, ukampa mgonjwa akanywa. Je, inajuzu haijuzu? Hajibu ni kwamba jitahidi iswi ni wino wowote ambao utaogotesha, ikiwa ni maji ya zaafarani au maji ya ward inajuzu, inajuzu kwa sababu imepokelewa kwa baadhi ya waliotangulia wema, ijapokuwa masala yako na khilaf, lakini kufanywa jambo hili na baadhi ya masalaf waliotangulia wema ni dalili kwamba inakubalika. Lakini bora ni kufanya kama jinsi Mtume alivyokuwa anafanya sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijiliwa na mgonjwa, anamsomea ruqya kwa aya, anampulizia. Pia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoumwa kasomewa ruqya na Jibril. Kwa hiyo bora ni kuacha ya mambo yote ya kuandika na zaafarani, aya za Qur'ani au maneno mengine au dua za sunna, unaandika kwenye karatasi au unaandika kwenye sahani. Bora ni kumsomea mtu ruqya. Mtume alipoumwa Jibril alimsomea ruqya, bismillahi arqiq, kwa jina la Allah na kusomea ruqya, min kulli shay'in yu'dhik, zidi ya kila kitu kinachokuudhi, min sharri kulli nafsin au ainin hasid au aini hasidin, min sharri kulli nafsin au aini hasidin, na kusomea ruqya na kila kitu chenye kukuuzi na kila shari ya nafsi na kila shari ya jicho lenye husda. Allahu yashfik, bismillahi arqiq, Allah akuponye kwa jina la Allah na kusomea ruqya. Hiyo ndio bora kwenye ruqya. Bora kwenye ruqya ni kumsomea. Lakini ilipokelewa kwa baadhi ya salafu saleh kuandika zaafarani, kuandika kwa zaafarani au kwa maji ya ward, unamsomea unaweka, unampa mtu anakunywa kwa maji. Aliandika Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah kwenye vitabu vyake tofauti, ukitizama Zadul Miad na Tibu Nabawi, pale alisema Ibn Taymiyyah huenda ilikuwa ni ulimi ulitangulia, kosa la ulimi au kosa la kalamu, huenda kwa kusudia Ibn Qayyim al-Jawziyya, ndio ilijulikana kwake hilo, ijapokuwa hata kwa Ibn Taymiyyah iliwezi likawa mbali, kwa sababu mara nyingi anachokariri Ibn Qayyim anakuwa amekichukua kwa mwalimu wake Ibn Taymiyyah. Aliandika kwenye vitabu vyake tofauti, ukitazama kwenye kitabu chake mashuhuri kinachojulikana sana Zadul Miad fi Hadi Khair al-Ibad, mujalad wa 4 karatasi ya 157, anaandika Ibn Qayyim anasema waraa jama'atun min as-salaf an tuktaba lahu al-ayat min al-Quran thumma yashrabaha, na baadhi ya kundi la masalaf waliotangulia wema wanaona kwamba si vibaya baadhi ya aya ziandikwe za Quran kisha mtu anywe kwazo. Qala Mujahid Anasema Mujahid huyu ni mmoja katika masalafu wema, mwanafunzi wa Ibn Abbas, tabi'i mwema. Anasema Mujahid, la ba'sa an yuktaba alquran au la ba'sa an yaktuba alqurana wa yughassilahu wa yasqiyahu almarid, si vibaya kuandika Qur'ani kisha ukaosha kwa ile Qur'ani, kwa ule wino wa Qur'ani ukamnywesha mgonjwa ile maji. Na hivyo ilipokelewa hata kwa Abu Qilaba, bali kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu mwalimu wao, inasemwa annahu amara an yuktaba limra'atin ta'assara 'alayha wiladuha atharun min alquran thumma yughassalu wa tusqa. Ibn Abbas radhiyallahu anhu ameamrisha, amemleta mwanamke mmoja alikuwa kizazi chake kina ugumu, ana ugumu wa kuzaa. Ibn Abbas akasema andikeni aya za Qur'ani kisha mumuosheni kwazo na mnyweshe, mambo yatakuwa ni mazuri. Pia hata Ayubu Sikhtayani anasema raaitu Aba Qilabata kataba kitaban min alquran, ameandika aya za Qur'ani, thumma ghassalahu bima'in, kisha akaosha zile aya za Qur'ani kwa maji, wasaqahu rajulan kana bihi waja, akamnywesha mtu alikuwa anaumwa akapona, mashaallah. Na katika upokezi wengine, yani aljunun, alikuwa amesibiwa na majini mtu huyo. Na hata Imamu al-Baghawi rahimahullah kwenye Sharhu Sunna kayaandika hayo, akaongeza hata faida kutoka kwa Aisha radhiallahu anha annaha kanat la tara ba'san an yu'awwadha fil ma thumma yu'alaj bihi al-marid. Aisha radhiallahu anha alikuwa haoni ubaya kusomea maji kisha ukamtibu kwayo mgonjwa. Ukitafuta hayo kwa urefu zaidi kwenye Sharhu al-Baghawi au Sharhu Sunna utapata kwenye mujalada wa 12 karatasi ya 166. Lakini sharti kubwa sana akufanyie hivyo msomaji wa ruqya ambaye uwinje wake umependeza. Aswi ni msomaji wa ruqya anafanana na wafumu, na wasomaji wa ruqya wengi wa leo wanafanana na wafumu. Ndio maana Sheikh Ibn Baz rahimahullah akajibu kuhusu ya masala akasema, amma kitabatul ayati wal ad'iyati shar'iyyati bizafarani fi sahnin nadhif au awraq nadhifa thumma yughassal fayashrabuhu almarid fala haraja fi dhalik. Ama kuandika aya za Qur'ani au dua za kisheria kwa zaafarani kwenye sahani safi au karatasi safi, kisha vioshwe, mgonjwa anywe, haina tatizo. Waqad fa'alahu kathirun min as-salaf waqad fa'alahu kathirun min salaf al-umma, na walifanya hivyo wengi katika waliotangulia katika huyu umma wema. Akaendelea sema, idha kana alqaimu bidhalika min alma'rufin bilkhairi walistiqama, kwa sharti ikiwa ambaye anafanya hivyo ni mtu anajulikana kwa kheri na mwenendo mzuri na msimamo. Na Baraza Kuu la Wanachuoni wa Saudia wamejibu swali hilo wakasema, wa qira'atu alquran au sunna ala almarid mubashara binnafath alayhi thabita bisunnati almutahhara min ruqyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam linafsihi wa liba'dhi ashabihi. Ama kumsomea mtu Qur'ani au dua za sunna mgonjwa ukamsomea moja kwa moja huku ukimpulizia, hilo lina dalili kwenye sunna iliyokuwa safi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amejisomea mwenyewe akasomea na maswahaba wake. Ama kitabatu alayati bima'il ward waz-za'faran wa nahwi dhalik thumma ghamruha fil ma' wa shurbuha. Ama kuandika aya za Qur'ani kwa maji ya ward na za'farani au kwa wino mwingine ambao si mbaya, hauna madhara yote, kisha ukachanga na maji kisha ukanywa, au alqiraa ala alasal, au kusoma kwenye kusomea asali, walaban, kusomea maziwa, wa nahwiha na vinginevyo, waduhnu aljism, Au waduhni aljism, au kusomea mafuta ya kujipaka kwenye mwili, bilmisk, kwa misk, mafuta uzuri, wa ma'il ward almaqru'a alayhi, na maji ya wardi iliyosomewa ayatu qur'aniyya ambayo imesomewa aya za Qur'an, fala ba'sa bihi wa alayhi amalu salafu salih, sio vibaya na ni kitendo cha waliotangulia wema. Kwa hiyo fatwa hii ya Baraza Kuu la Saudia wanaonyesha kwamba unaweza ukasomea asali, ukasomea maziwa, ukasomea hata mafuta ya kujipaka, ukasomea hata perfume. Na kaida kwa ulama wanakwambia kila kitu ambacho kinatiririka unaweza ukakisomea ruqya, lakini usisomee ruqya kitu ambacho akitiririki. Mfano mtu anasema nataka kusomea ruqya urowe wangu, nataka kusomea ruqya ugali wangu. Ni kitu chenye kutiririka kama maji. Pia Imamu Ibn Kathir rahimahullah alipokuwa nafasiri suratu Yunus aya ya 81, kauli Allah, falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr, walipotupa uchawi wao Musa aliwaambia hamkuja isipokuwa na uchawi. Inna Allaha sayubtiluhu, Allah ataubatilisha. Inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, Allah hasuluhishi vitendo vya watu waovu, watu wenye kuharibu, waharibifu. Wayuhiqu Allahu alhaqa bikalimatihi walau kariha almujrimun, na Allah anahakikisha haki kwa maneno yake na wakitaka wachukie waovu. Ananukulu kauli ya Al-Layth, anasema balaghani anna haulai al-ayat shifaun min as-sihri biidhni llahi ta'ala, kuna aya nimefikiwa kwamba ni dawa ya uchawi kwa idhni ya Allah. Tuqra'u fi ina'in fihi ma, hizi aya zisomewe kwenye chombo kiwa na maji. Thumma yusabu ala ra'si al-mashhur, kisha ya maji akishamaliza kusomewa amiminishiwe kwenye kichwa aliyerogwa. Aya ya kwanza katika suratu Yunus, hii aya tumetoka kuisoma ya 81, na aya ya pili fawaqa'a alhaq wa batala ma kanu ya'malun, suratul A'raf aya ya kuanzia aya ya 118 mpaka aya ya 122. Na aya ya pili innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata, suratu Taha aya 69. Hizi aya ukisomea kwenye maji ukammiminishia anayeumwa majini au aliyorogwa au aliyerogwa ni dawa kwa idhini Allah. Pia Imamu Al-Qurtubi rahimahullah alipokuwa nafasiri hizi hizi aya za suratu Yunus kuanzia aya 81 akanukulu kauli ya Ibn Abbas anasema man akhadha madji'ahu min al-layl thumma tala hadhihi al-aya, atakayelala usiku akasoma hii aya, ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Hiyo aya suratu Yunus aya 81, lam yadhurruhu kaidu sahir, akitaka alale hawezi akadhurika na kitimbi cha mchawi wowote. Wala tuktabu ala mashur illa dafa'a Allahu anhu as-sihr. Hii aya hatoandikiwa mgonjwa, yani maana yake ukaweka kwenye maji katika ile aya imeandikwa, isipokuwa hatodhurika tena na uchawi. Kwa hiyo kwa kifupi inaonekana kwamba inajuzu alivyokuambia huyo shekhe, alikwambia sahihi. Swali lake anaendelea anasema, na swali jingine, inajuzu kuchukua majani masaba ya sidri na kusomea ruqya na halafu kumpa mgonjwa akanywa na kuwa anaoga? Kusomea majani ya sihir, majani ya sidri, kusomea majani ya sidri tushasema kaida, kama majani utayaponda utaweka maji sawa, lakini kusomea majani yenyewe peke jinsi inavyodhihirika si sahihi, kwa sababu usisomee kitu ambacho ni kigumu, hakitiririki. Akaendelea anasema, na kuna shekhe nimemsikia akisema kuna namna ya kusoma au kumsomea mtu ruqya ili ilete athari kwa mgonjwa, sio kusoma tu, yani kuona taratibu za kusoma. Je, ni taratibu gani hizo? Kumsomea mtu kuna kheri, kumsomea mtu kuna kheri, sio lazima pawe shuruti fulani na taratibu fulani na mipangilio fulani ambayo inajulikana kwa vijana ambao wamejulikana kusomea, yani wanafanana sana na wafumu, wana taratibu zao ndefu ndefu, sijui unamleta mtu kwanza anapandisha majini, wanaita partage, sijui partage. Hiyo yote ni vitu vya Ufumu ambavyo havipo kwenye sheria, havikubaliki. Ukimsomea mtu bila taratibu zozote, kumsomea tu mtu ambapo kumethibiti kwa sunna na juzu. Na ukimsomea mtu kwa kumfuatilia labda asisomee mtu afana kimbia, sawa. Au kama anakusudia kumsomea mtu na akaacha maasi na akafanya khairi, sawa. Kwa sababu ukimsomea mtu bado angaliki kwenye maasi, faida inakuwa ni ndogo. Naam, hiyo ni sawa, lakini kuna taratibu nyingi wanaleta, sijui ulete maubani, sijui vitu vingi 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 virefu ambavyo haviko kwenye sheria. Nadhani mpaka mtakuwa nijibu swali, wallahu aalam. Anauliza swali lizu.